Somo langu kichwa chake kinasema kiongozi mwinjilisti. Kiongozi mwinjilisti. Inamisha uso wako. Mwenyezi Mungu, tunahitaji kutafakari kiongozi mwinjilisti. Sisi sote tulioko hapa ni viongozi ambao tunahitaji wewe unene nasi tena namna tunavyokuwa katika eneo la uinjilisti. Kwa ajili ya jina la Yesu tumeomba, amina. Kiongozi mwinjilisti, hapa kuna maneno mawili ambayo ndiyo nataka nianze nayo. La kwanza ni kiongozi. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni mwangalizi. Kiongozi ni msimamizi. Kiongozi ni mwelekezaji. Kiongozi ni mtangulizi. Kiongozi ni mlinzi. Kiongozi ni mhabarishaji. Mwinjilisti ni nani? Kiongozi nimeshamaliza kwa ufupi. Mwinjilisti ni nani? Mwinjilisti ni mwanadamu yeyote ambaye pumzi ya Mungu imo ndani yake. Ni mwanadamu yeyote ambaye pumzi ya uhai imo ndani yake. Yaani kama pumzi ya Mungu iko ndani yako na wewe umfunui Mungu, umdhihirishi Mungu, basi wewe huna tofauti na maiti. Maana ni maiti tu isiyoweza kuwa mwinjilisti. Mgeukie uliye naye. Ukiangalia sura yake ina uelekeo wa uinjilisti ama ni maiti tayari? Niliwahi kusikiliza kwaya moja ya zamani, ilikuwa inaitwa kwaya ya Muungano. Wangapi wamewahi kuisikiliza hiyo kwaya? Ilikuwa na wimbo mmoja unasema, natembea nikiwa nani? Kwa hiyo unaweza kuwa na wewe una uzima, uko hai, lakini kiukweli wewe ni maiti. Ikiwa wewe si mfunuaji, si mshuhudiaji, si mbeba nuru, huna tofauti na maiti. Sasa kiongozi mwinjilisti, nataka nianze na mfano wa Yesu mwenyewe akiwa duniani. Katika Mathayo sura ya 10, hiyo ndiyo nitahitaji tuitazame kwa kina kuhusiana na kiongozi mwinjilisti. Umeshafika Mathayo sura ya 10? Hebu nione kwanza Biblia.
Biblia, Biblia. Nataka nione Biblia. Biblia, Biblia, Biblia. Biblia. Nataka nione Biblia. Na sasa nimeona wengine hawajanyoosha Biblia. Itabidi mchana nimwambie pastor nifanye msako. Na nikifanya msako usiumie, maana ni kiongozi, mimi ni kiongozi. Sasa kama wewe ni mwinjilisti na Biblia huna, unafanyaje uinjilisti? Umefika sura ya 10 Mathayo. Sasa nikuombe usome sura ya 10 ya Mathayo, usome mpaka pala aliposema wawili. Ile aya ya kwanza, pala aliposema tu 12, una pozi kidogo, unatulia. Sura ya 10 Mathayo.
Sura ya 10 Mathayo, neno la Bwana nasema.
Ndiyo.
Akawaita wanafunzi wake 12.
Akawaita wanafunzi wake wangapi?
12.
Aliyewaita nani?
Yesu.
Yesu ni nani? Kwa mujibu wa somo langu hapa, Yesu ni nani?
Kiongozi.
Kumbe somo langu kichwa chake hujalielewa.
Ni mwinjilisti kiongozi.
Bado hujalie, hata sasa hivi unaendelea kukosea. Hivi somo langu kichwa chake kimesemaje?
Kiongozi mwinjilisti.
Sasa wewe unasema tu kiongozi. Somo langu linasema kiongozi Na nikakwambia ninakupa mfano wa nani?
mwinjilisti. Yeah.
Wa Yesu. Kwa hiyo hapa Yesu ni kiongozi nani?
Mwinjilisti.
Sasa tunataka tumtazame huyu kiongozi mwinjilisti ambaye ni Yesu. Yeye aliongozaje? Akiwa kama mwinjilisti alifanyaje?
Akawapa.
Nimekwambia pozi. Usiwe na haraka, tutafika tu. Pozi tu hapo, bado sijamaliza hapo. Kwamba akawaita wanafunzi wake wangapi?
12.
Na huyu nimekwambia ni kiongozi namna gani?
Mwinjilisti.
Yaani kiongozi ambaye ni mwinjilisti ana sifa. Na sifa alionayo ya kwanza, Yesu aliita wanafunzi wake pamoja. Kwa hiyo kiongozi mwinjilisti ni yule anayeita kanisa, kundi, waumini pamoja katika kazi ya utume.
Amina.
Kiongozi ambaye ana taswira ya uinjilisti kwenye kanisa lazima aliite pamoja. Kama ni kundi aliite pamoja, aliweke pamoja, lote liwe na mwelekeo mmoja na mtazamo mmoja. Hiyo ni sifa ya kwanza ya kiongozi mwinjilisti, ni kuliweka, kuliita kanisa pamoja. Kanisa ambalo haliwezi kuwa pamoja, kundi ambalo haliwezi kuwa pamoja, haliwezi kufanya uinjilisti. Uinjilisti hauwezi kufanyika katika mparanganyiko. Uinjilisti hauwezi kufanyika katika mtanziko.
Uinjilisti hauwezi kufanyika katika mtazamo uliogawanyika. Ni pale tu ambapo kanisa litakapokuwa pamoja, mwelekeo mmoja, mtazamo mmoja, fikra moja, ndipo uinjilisti utafanyika.
Amina.
Kando ya hapo, Yesu asingeweza kufanya uinjilisti na wanafunzi wake kama kila mmoja angekuwa kivyake. Yaani mlei wa kanisa anapokuwa na mtazamo wake, mzee wa kanisa akawa na mtazamo wake na mwelekeo wake na namna yake, hawawezi kufanya uinjilisti. Hata siku hii, Hata siku moja hawawezi.
Moja.
Maana hawawezi kutembea barabara iliyo nini?
Moja.
Moja. Mwingine atakuwa anawaza kushuhudia, mwingine atakuwa anawaza ujenzi. Watagombana kwenye baraza. Na mara nyingi ndivyo imekuwa inatokea. Kwa hiyo ili uwe kiongozi uliye mwinjilisti, lazima wale unaowaongoza, wale ulionao, wale unaowasimamia, wale unaowaelekeza wawe kitu
kimoja.
Usipowaita pamoja. Kwa hiyo Yesu akawaita wanafunzi 12 kama mitume. Hakuwaacha kila mwanafunzi afanye vile anavyotaka kufanya. Kwamba afanye kwa namna yake. Ukiwa kiongozi mwenye kutaka uinjilisti katika kundi ulilomo, katika kanisa ulilomo, katika idara uliomo, weka kama ni wanachama waweke pamoja.
Amen.
Kama ni waumini waweke pamoja. Kama ni wanakikundi waweke pamoja. Wawe na umoja, ndipo shughuli yao ya utume itafanyika na kutekelezeka.
Amina.
Usipofanya hivyo, niliwahi kuona kuna vimunyama fulani vinapotembea huwa vinatembea kwa pamoja. Lakini nimekuja kuvigundua vinapopata chakula hakuna kanakotambua mwingine. Unaweza kahisi ni vimunyama gani hivyo? Mbwa?
Mwitu.
Hebu sema kwa sauti, mbwa?
Mwitu.
Mbwa mwitu. Wanapenda kutembea kwa umoja, lakini wakifika wakakuta hapa ndipo utume ulipo, utume ndipo kuna chakula hapa. Kila kajitu kanafika kanauma kanakimbia, kanauma kanakimbia, hakaangalii mwingine. Lakini ukiona vinatembea utafikiri vyote vina misheni moja, utafikiri vyote viko kwenye mwelekeo mmoja, utafikiri vyote vinaenda kufanya utume, utafikiri vyote vinaenda kushuhudia, lakini vikifika kengine katauma mkia, kengine katauma mbavu, kengine katauma kichwa, kengine katauma mguu, alafu kanafanyaje?
Kanakimbia.
Ukiwa kiongozi mwinjilisti bila ya kuweka pamoja, utaishia Kwenye hiyo. Na ndio maana ukiangalia pasta wangu Mtenzi kwenye kanisa, unaweza ukakushangaa robo ikaisha, hilo kanisa halijabatiza. Kwa nini? Wako pamoja ndio, lakini kila mtu anauma kivyake. Mwingine anauma kichwa, mwingine mguu, alafu anafanyaje?
Kimbia.
Anakimbia. Hana habari ya waliobakia. Wakiuma shauri yao, wakishindwa kupata shauri yao. Ukiwa kiongozi, hiyo ikikosekana katika kundi, katika kanisa, mwingine anawaza hiki, mwingine hiki, mwingine hiki, hamuko uniformity, hamuna uniform. Utume utadhoofika, utashindikana katika kanisa. Namba 2, kiongozi mwinjilisti yukoje? Hebu piga picha toka mwaka ulivyoanza ukiwa kiongozi, kama wewe ni mzee wa kanisa, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni murei, uko kwenye kundi fulani unalisimamia, au uko kanisani. Hebu soma inayofuata, sehemu inayofuata.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Komea hapo. Akawapa nini?
Amri pepo wachafu.
Juu ya nini? Huyu ni nani?
Yesu. Kiongozi mwinjilisti.
Unajua mazoea yana taabu. Mazoea yana taabu sana. Ukizoea kitu, na ndio maana Yesu anatuambia usizoelee ulevi, usizoelee zinaa, maana kuja kuitoa ni kazi. Anasema kwamba akawapa nini?
Amri.
Jambo la pili ambalo analifanya kiongozi mwinjilisti ni kutoa maelekezo kuhusu kazi ya utume. Kutoa nini?
Maelekezo kazi ya utume.
Kuhusu nini? Tunamuona hapa Yesu kwa sababu ni kiongozi mwinjilisti, anatoa maelekezo kwa hawa mitume 12 ambao anataka kuwatuma kwenda katika shughuli. Anawapa maelekezo wafanyeje, watendeje. Unajua Yesu asingewapa maelekezo kama kiongozi wao, wangeenda. Na bahati mbaya Biblia yangu inaniambia wengine miongoni mwa hawa wanafunzi walikuwepo ambao Biblia inasema kwamba wengine walikuwa wenye mashaka. Wengine sio tu mashaka. Kama Petro alikuwa na kiherehere, hivi unategemea Petro asingepewa maelekezo angefika kule kwenye utume? Hivi unafikiri angeongea nini? Na ndio maana kiongozi yeyote wa kanisa, toa maelekezo. Kuna wainjilisti walei wengine wana viherehere.
Amina.
Na chatira anataka akifika tu ile siku ya kwanza, pasta wangu umeniambia, Pasta Mtenzi, akifika tu siku ya kwanza anataka kuanza na mnyama, maana huyo ndiye amembeba wapi? Asipopewa maelekezo huyo utume hatafanya. Na ndio maana tumekosea sana viongozi wengi, tunaacha wainjilisti wanaenda tu at random, wanaenda tu vyovyote vile, anafika anaenda kufanya chochote, ataharibu utume. Yesu hakufanya hivyo, akawapa amri, akawapa maelekezo, akawapa miongozo namna ya kwenda.
Amina.
We mvuvi umwambie akavue watu, anajua mtu anavuliwaje? Lazima apewe maelekezo. Asipopewa maelekezo atafikiri mwanadamu na yeye anatanguliziwa ndoano. Na kuna mwanafunzi mwingine ambaye anaitwa Yohana na kaka yake. Hawa Biblia inasema walikuwa ni ngurumo. Ngurumo asipopewa maelekezo, Pastor Mtenzi, ngurumo. Hivi mnanielewa? Ndugu zangu, tuko pamoja? Viongozi wenzangu, usipotoa maelekezo kwa nani?
Ngurumo.
Watabaki huko. Si mnakumbuka siku moja walienda Samaria, alafu hawakupokelewa. Walisemaje? Jamani, si mseme na mimi, walisemaje? Kwamba tuagize nini? Hivi unafikiri huyo asipopewa maelekezo kijiji kitasalia?
Hapana.
Kijiji chote kitasambaratishwa. Maana walipoenda kutopokelewa tu ilitosha wachomwe moto. Kutopokelewa tu. Alafu huyu asipewe maelekezo, hicho kijiji kitapata laana. Maana kuna wengine ni wataalamu wa kuombea watu kulaaniwa. Watalaani wanawake wote, watalaani wanaume wote, watalaani wafanyabiashara wote, watalaani watumishi wote, watalaani wazee wote, watalaani kila mtu. Kwa nini atamlaani? Hajampokea, hajamtambua, hajamuheshimu, hajamkubali. Kiongozi, toa maelekezo. Toa maelekezo. Usipotoa maelekezo, utume utaharibika. Ukiwa kiongozi, usiache watu tu. Unajua Yesu hawa kwanza si yeye ndiye aliyewachagua. Unajua nimekuwa nikijiuliza, hivi aliyewachagua ni nani? Mbona mko pamoja nami? Jamani, aliyewachagua ni nani?
Kiongozi mwinjilisti.
Ni kiongozi ambaye anaitwa nani?
Mwinjilisti Yesu.
Eti amewachagua. Yaani hapa mimi nilikuwa najua kwamba hivi Yesu anakosea kuchagua.
Hapana.
Akosei? Kwa nini mpaka anawapa maelekezo? Aliwapa maelekezo kwa sababu alikosea kuchagua? Ni kwa sababu walikuwa hawajui utume wa Yesu.
Amina.
Wakati mwingine tunadhani tunajua utume. Na ndio maana ndugu zangu wala ambao ni viongozi, hebu nione Wachungaji waliopo na wazee wa kanisa, hebu nyoosha mkono. Wachungaji na wazee wa kanisa, nisikilizeni ninyi wachungaji na wazee wa kanisa. Wakati mwingine tunadhani kanisa linajua utume, kwamba kwa nini lipo. Kimsingi ukiwa kiongozi unaongoza kanisa, robo inakatika, halijabatiza hata mtu mmoja. Ukweli na uhalisia ni huu, hilo kanisa halijajua kwa nini lipo. Na hata mzee wa kanisa na yeye hajajielewa kwa nini yeye ni mzee. Alidhani yeye ni mzee kutoa matangazo. Sasa wa namna hiyo, mchungaji mwenzangu, hahitaji maelekezo kweli? Mzee wa matangazo hahitaji maelekezo kweli?
Anahitaji.
Si lazima apewe maelekezo?
Ndio.
Maana ajui kwa nini yupo kama mzee, anafikiri ni kwa ajili ya matangazo. Nakwambia Yesu asingetoa maelekezo kama kiongozi mwinjilisti kazi. Unajua Yesu alifanya vizuri kutoa, maana asingetoa. Siku moja walienda wakarudisha taarifa kwamba Bwana, huko, sikia tukwambie Yesu, huko hata mapepo yamefanyaje? Hiyo ni taarifa wanafanyaje? Wanapeleka kwa kiongozi nani? Yaani unajua wakati mwingine ndugu zangu, tusipotoa maelekezo watu wanaweza wakaleta taarifa, yaani mapepo eti yanakimbia. Yesu alikuwa anataka roho au alikuwa anataka mapepo? Mnisikilize vizuri. Wakati mwingine tumeleta taarifa ambazo hatukutumwa. Roho, mgeukie jirani yako. Wewe unatoa taarifa gani ambazo wewe unatoa wewe? Wewe unatoa taarifa gani? Sio za mapepo kweli? Sura yake unavyomuona huyo, huoni kwamba kichwani amejaza taarifa za mapepo? Ndizo alizonazo, lakini taarifa za roho. Hebu piga picha kidogo. Kwa kweli Yesu alihitaji kutoa maelekezo. Asingetoa maelekezo, watu wangetumia muda kutoa taarifa za mapepo badala ya taarifa. Unajua nilikuwa nasoma quotation moja, anasema Wayahudi hawakujua mission ya Yesu, utume wa Yesu. Laiti wangejua. Na ndio maana kwa sababu hawakujua utume wa Yesu, na ndio maana wao wanakimbilia kutoa taarifa za mapepo. Alafu wakati pale ambapo muovu anapokuwa ameponywa na Yesu, wanamshitaki Yesu kwamba amevunja Sabato. Tunahitajika ndugu zangu kutoa maelekezo ya namna ya kufanya utume. Tusipotoa, wengi watadhani wanafanya utume, kumbe watakuwa wanafanya ya kwao. Niliwahi kuhudhuria effort moja Pastor Mtenzi. Wakati huo sijawa mchungaji, nikiwa tu muumini, nikiwa ninaimba kwaya, nikiwa miongoni mwa waimbaji wa kwaya. Kulikuwa na mhubiri mmoja mashuhuri. Kwa kweli yule alinifanya nisipende sana uinjilisti kabisa. Na alikuwa popular, anajulikana, Anaitwa mahali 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 mahali. Sasa enzi zile miaka ya 80 kuhubiri tulikuwa tunatumia picture roll, na alikuwa nazo nyingi. Sasa siku moja akiwa anahubiri kuhusu mnyama, akawa amechora picha moja hivi ya mnyama. Alafu alipofika hapo hadharani mbele za watu anahubiri, akaitupa chini, alafu akawa anaikanyaga kanyaga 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 kanyaga. Yaani mimi nikasema hata kama mimi ningekuwa sio muumini wa hili kanisa, kwa staili hii siwezi kuamini. Na ndivyo wengi tunavyofanya. Yaani mtu anaenda kwenye uinjilisti, alishakasirikia wale watu, alishagombana nao, alafu huko anawaambia Yesu anafanyaje? Yaani namna tu anavyoongea nao, anaongea nao kwa kuwatukana, anaongea nao kuwaonyesha hawafai, anaongea nao kuwaonyesha kwamba wao si chochote si lolote, na kwamba wao. Alafu huyo mtu, tujifunze kwa Yesu muinjilisti. Yesu alivyoshuka kuja duniani, la angefanya kama sisi tunavyofanya, asingeokolewa hata mmoja. Jambo la tatu, kiongozi muinjilisti. Soma inayofuata hapo rafiki.
Na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Na kufanyaje?
Na kupoza magonjwa yote.
Endelea.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza Simoni aitwaye Petro.
Ndio.
Na Andrea nduguye.
Ndio.
Na Yakobo wa Zebedayo. Na Yohana nduguye. Na Filipo na Bartolomayo. Na Tomaso. Na Matayo mtoza ushuru.
Komea hapo sasa. Na majina ya hao mitume 12 ni haya. Ukiwa kiongozi mwinjilisti, andaa orodha ya waumini ulio nao kwa ajili ya utume. Andaa nini? Hivi mpo? Mbona sioni kama mko na mimi? Ondoa, andaa nini? Ya nini? Ya waumini ulio kwenye kundi, kwenye kanisa. Una waumini wangapi? Waandaa orodha yao. Na unaweza ukakuta mkuu wa idara kama kiongozi, orodha ya waumini hana, mpaka aende kwa karani wa nini, alafu anasema yeye ni kiongozi wa nini? Wa utume. Hebu nione viongozi wa idara ya huduma. Viongozi wa idara ya huduma. Asante, Mungu awabariki. Una orodha ya watu. Sizungumzii orodha ya washiriki. Nasema orodha, andaa orodha ya watu ulio nao kwenye nini? Kwenye kanisa au nini? Au kundi. Ondoa orodha, andaa orodha ya waumini. Na waumini hao wengine ni watoto, Wengine ni walemavu, wengine ni wazee, wengine ni vijana, wengine sina ninyi mtaje. Mbona mmenyamaza? Hamuna wengine? Wengine wagonjwa, wengine wajane. Ni waumini ulio nao au andaa. Sasa nikisema kuna mmoja amesema kwamba orodha anayo. Hivi una orodha katika makundi hayo? Unaweza kumeandaa tu orodha wa kwanza mpaka wangapi? Sizungumzii hiyo. Kwamba hivi wanandoa ni wangapi? Si ni orodha? Andaa. Vijana wangapi? Wazee wangapi? Wafanyabiashara wangapi? Wakulima wangapi? Unaandaa ili unapokuja kuwatuma kwenye utume, lazima unatuma watu kwenye utume, uwatume kulingana na nini? Hivi huwa tunafanya hivyo kweli? Si tunatuma tu. Mchana tunakusanyika hapa mchana. Haya mchana wote turudi, tunarudi. Ni huyo ni kiongozi huyo. Alafu anasema ni kiongozi muinjilisti, wanarudi. Alafu wanaporudi, haya wewe na wewe mtaenda huko. Hivi huyo ni kiongozi muinjilisti huyo? Anaelewa uinjilisti huyo? Bahati mbaya ndio makosa tunayofanya viongozi kwenye makanisa. Tunaweka watu kuwa viongozi lakini sio wainjilisti wa kutambua Yesu. Sikiliza hapa, nimemuona Pastor Ali anasogea hapa, ni ishara kwamba muda wangu unaelekea kufanyaje? Unaelekea kuisha. Na mimi ukiniambia umeisha, nakomea hapo hapo, maana hamuna tabu, somo linaendelea, halijaisha. Ila na sikiliza Yesu hapa alipoandaa. Hebu angalia rafiki, unasema ni haya wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea. Hiyo ni orodha namba ngapi? Simoni aliyeitwa Petro na nani? Kwa nini Yesu alimweka kundi moja Simoni Petro na ndugu yake? Kwa nini asingemweka na Yakobo? Hivi mnanielewa wainjilisti? Hivi na sisi tumekuwa tukiandaa hivyo orodha ya wainjilisti, orodha ya waumini kama viongozi ambao tuna uinjilisti kichwani mwetu. Unaona Yesu anamuweka Petro na nani? Na ndugu yake. Maana ndugu yake anamuelewa vizuri Petro, kwamba Petro ana kiherehere, ana harara nyingi na anaweza akakata mtu sikio. Kwa hiyo akiwa na ndugu yake, hata wakikorofishana atasema hata hivyo huyu ni kaka yangu, kwa hiyo siwezi kumfanyia chochote, ata withdraw kidogo. Lakini aende na mtu anayeitwa Tomaso mwenye mashaka, wawe kundi moja. Na Petro yeye ana kiherehere, Tomaso ana mashaka, atakula kisu. Maana Petro atasema twende, alafu Tomaso anasema hilo kundi hilo tukiliendea tusubiri kidogo. Petro atasema huyu hanifai kwa kazi. Andaa. Bahati mbaya hiyo orodha, ukweli ni huu, kwenye makanisa yetu haimo. Haimo. Angalia Yakobo wa Zebedayo na nani? Na Yohana nani? Hawa Yesu alisema ni wana wa nini? Kwa hiyo hawa wana, Kila mtu ana nini? Aro, mbona hamwendi pamoja? Hawa kila mmoja anaunguruma. Kwa hiyo wewe ukiunguruma usifikiri mimi sijui. Kwa hiyo Yakobo anamwambia Yohana, sikia bwana mdogo. Ukiunguruma wewe unafikiri unajua kuunguruma, wewe subiri mimi nianze. Kwa hiyo hakuna anayemchezea nani mwenzake. Kwa hiyo lazima watafanyaje tu? Wataenda vizuri, maana kila mmoja anaunguruma. Wewe unamchukua sanguine na melancholy unawaweka pamoja, eti nendeni mkafanye nini? Hivi unajua wewe kweli utume wewe kama kiongozi? Mungu atusamehe sana. Hatujaandaa orodha kama viongozi wa injilisti. Tunafanya tu mambo tuliyofanya nini? Tuliozoea. Hey, jamani tuunde vikundi, tunafanyaje? Tunaunda vya kushuhudia. Lakini sio Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Tadayo. Sasa sikiliza kundi la sita sasa. Kundi la sita ni Simoni Mkananayo na Yuda. Simoni na nani? Na Yuda. Hawa ndio waliunda grupu lao. Yuda asingeunda grupu na Yohana. Andaa kiongozi mwinjilisti, uandaa orodha ya watu kwa ajili ya utume. Kama hiyo orodha huna, ukiwa kiongozi, we ni kiongozi tu, sio mwinjilisti. Bahati mbaya nimewaambia makanisa mengi tuliyo nayo yana viongozi ni wachungaji, yana viongozi ni wazee wa kanisa, yana viongozi ni wakuu wa huduma, lakini viongozi wenyewe wamebaki na vyeo, wao sio wainjilisti. Mtazamo wao wa kiuinjilisti sivyo. Ukiwa kiongozi mwinjilisti, lazima ujue waumini ulio nao na ujue kwamba hawa waumini nilio nao. We unamchukua kijana wa miaka 18 anaambatana na mzee wa miaka 50. Hivi wewe kweli unafikiria utume? Kabisa. Chukulia mfano mzee wangu hapa. Mzee wangu simama. Huyu hapa. Huyu mzee wangu huyu hapa. Njoo hapa mzee wangu. Ninapokuwa naenda kuhitimisha. Huyu mzee huyu. Alafu kijana mwingine mdogo yuko wapi? Aje hapa. Kijana mdogo kuliko wote, aje hapa. Hii ni orodha nimeandaa mimi ambaye nasema ni kiongozi nani? Mwinjilisti. Na huyu mzee. Tunasema kwamba tunawatuma waende kufanya nini? Hivi niwaulize ninyi kwa jinsi walivyo tu hapa, mnafikiri ni nani atakuwa muongeaji kuliko wengine? Eh? Kwa nini mzee? Mzee hapa anasema, mzee atasema we kijana unajua nini? Mimi kwenye hili kanisa nina muda mrefu. Kwa hiyo mimi ndiye najua mbinu za kufanyaje, za ushuhudiaji, maana nimezianza kabla hujazaliwa. Kwa hiyo huyo kijana ataenda ndio, lakini hatafanya kazi. Mnaweza kwenda kukaa. Lakini ukiwa kiongozi mwinjilisti, utaandaa orodha ambayo itafaa kwa ajili ya utume. Orodha tunazoziandaa ndugu zangu huwa sio za utume, huwa ni za kutimiza nini? Jamani, ni za kutimiza nini? Kutimiza wajibu.
Kama kiongozi wa idara, kama kiongozi, lakini si za kiongozi mwinjilisti. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana katika kongresi hii. Baada ya hapa tukawe viongozi wainjilisti. Simama tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ni kweli tumekuwa viongozi kila mwaka tunachaguliwa kuwa wazee, kuwa viongozi wa huduma, lakini unapotutazama tumepoteza sifa za kuwa viongozi wa injilisti. Maana tunapokuwa tunaandaa orodha ya watu ambao wanaweza kwenda kufanya kazi ya utume, kazi ya kushuhudia, kazi ya kuhubiri, kazi ya nyumba kwa nyumba, wakati mwingine tumetimiza mradi. Na kama ndivyo ambavyo tumetenda, Mungu wangu, katika kongresi hii, unapokuwa unatuandaa namna ya kufanya kazi ya utume vyema, kwanza sisi tulio viongozi utusaidie utume ukae kwetu. Tukielewa misheni yako, tukielewa utume wako Bwana, kazi yako itafanyika vyema na bora na kwa ustadi. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu,